Nataka niseme nimekuja hapa kuwaambia pole sana kwa kile kitendo ambacho polisi waliwafanyia nyinyi jana ama juzi. Na nataka niwaambie kwamba nyinyi hamna makosa. Hakuna makosa yote mlifanya kusababisha ati polisi wapige nyinyi tear gas. Na huyu mtu ambaye amepiga nyinyi tear gas juzi hajaanza kupiga watoto tear gas juzi. Mnakumbuka wakati alipiga watoto wa Lang'ata tear gas pia, si ndio? Nataka nikemee vikali kitendo cha polisi kuingiza watoto kwa mambo ambaye hayahusu watoto hata kidogo. Mimi kama Sifuna huwa napigwa tear gas karibu kila siku, lakini ni sawa. Hakuna haja uache kupiga Sifuna tear gas ukuje kupiga mtoto ambaye hana hatia, hajui ni kwa nini watu wanaandamana, yeye yako shule kwa ajili ya masomo. Kwa hivyo tunataka kusema hawa polisi ambao walifanya hii kitendo hapa Westlands washindwe kabisa, washindwe kabisa. Jambo la pili, mimi nataka nyinyi watoto muelewe kwamba Kenya hii tuko na shida mingi sana, na najua hata nyumbani wengine wenu mnaona ile shida ambayo wazazi wenu wanapitia. School fees imekuwa ngumu, uniform inahitajika kwa shule, chakula imekuwa ngumu, nyumba imekuwa ngumu, unga imekuwa ngumu. Sasa wakati sisi tunaambia wale ambao wako kwa serikali ya kwamba warekebishe haya maneno, wananchi waishi kwa amani, wao wanatupiga sisi tear gas kwa sababu kazi ambayo walichaguliwa kufanya imewashinda. Na tumesema hii maandamano huwa inakuwa ya amani. Sisi hatuendi kwa barabara kurushia mtu mawe, hapana. Wawache wananchi watembee tu. Wananchi wa Westlands walikuwa wanataka watembee kutoka hapa wafike kule Kamkunji ambapo kulikuwa na mkutano. Wanakuta polisi wamezuia, wamefunga barabara. Halafu polisi wanaanza kutupia hawa watu tear gas. Badala waache wananchi waende, kwa sababu sheria na katiba inakubali watu kuandamana kwa amani. Sasa mimi huwa natembea hapa kwa barabara hivi tu vile niko, sina bunduki, sina mawe, sina fimbo, lakini napigwa tear gas. Kwa nini? Lakini mimi nakubali kupigwa tear gas, hakuna shida, lakini muachane na watoto wetu wasome tafadhali. Muachane na watoto wetu wasome. Ile kazi yote tunafanya, ile kilio kelele yote tunapiga ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini, kwa sababu wazazi wenu wanaumia na wametuambia wanaumia. Sasa wamechoka kuumiza wazazi, wamekuja kuumiza mpaka watoto. Hii ni serikali ambaye haina utu kabisa. Kwa hivyo tunataka kuambia wakuu wa polisi Nairobi, Sifuna, mnajua mahali naishi, mnajua mahali ofisi yangu iko, mnajua mahali nafanya kazi. Nikisema naandamana huwa natangaza mahali nitaanzia. Tumesema tutakuwa tunaanzia Kamkunji. Kama uko na tear gas ya Sifuna, kuja nayo huko, hapana kuleta kwa shule kusumbua watoto hapa, si ndio? Na tumewaambia kuanzia wiki ijayo maandamano tatu, siku tatu mfululizo. Tumesema tutatoa siku 5 kuomboleza wale watu ambao walipigwa risasi, watoto ambao waliumizwa, wale ambao wako hospitali watoke. Alafu kuanzia Jumatano kutakuwa na maandamano, Alhamisi maandamano, Ijumaa maandamano, kwa sababu Wakenya wanaumia, na sisi tunataka tuwaambie maandamano yetu haiko hapa kwa shule Kimbwini. Wasikuje hapa na tear gas. Kama wako na tear gas ya kupiga Sifuna, wakuje nyumbani kwangu watupe ndani ya nyumba, ni sawa. Ama wakuje kwa barabara mahali nitakuwa wanitupie, ama wakuje Kamkunji tupambane huko, si ndio? Lakini wawachane na watoto waso. Nyinyi si mnataka kusoma? Wangapi wanasema hawataki mambo ya tear gas hapa, wanataka kusoma? Haya, polisi wawachane na watoto wetu, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niwachie hapo. Hiyo ndio shughuli ambayo imetuleta hapa, MCA wetu, ile kazi ambayo umefanya mheshimiwa, kusaidia wale watoto ambao wameumia, sisi tunasema asante sana, pamoja na walimu wa hii shule, na sisi tutakupiga jeki kidogo, si ndio? Mheshimiwa Tim Wanyonyi najua ako na tangazo.
Wale watoto ambao tumekuja kuwaona leo, kuna kitu ambaye tumepanga watoto wapatiwe wakule, si ndio? Alafu wale wako mahospitali pamoja na walimu, hii timu yetu ambayo tuko hapa, Mheshimiwa MCA pamoja na walimu, nataka nipatie nyinyi shilingi 100,000 ili iweze kusaidia ile mahali, ile kazi kidogo ambayo imebaki muweze kumaliza, na hata wale ambao wako hospitali tutapita na wao tuwaone, tuwapigie pole. Poleni sana, na sisi tunawahakikishia kwamba tunawapenda nyinyi watoto. Nyinyi nikiona nyinyi wote hapa ni rika ya mtoto wangu, hata mtoto wangu ako grade 1. Inaweza kuniuma sana, iliniuma sana kuona watoto wanalia hapa, watoto wengine wamefaint, mtu hata hajui ni nini inaendelea Kenya hii. Yeye hana shida na hii serikali, lakini serikali ina shida na yeye. Hiyo sio haki na tunataka kulaani kitendo hicho. Asante sana Mheshimiwa team, asanteni sana watoto, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, asante.